Tunawashikilia watu wanane, saba kwa siku ya leo, mmoja hajafika kutoka wilaya ya Kakonko, akiwemo mganga mkuu Dr. Joseph Tutuba, afisa mipango Masore Nyasogo, tunamshikilia Marco Daudi ambaye ni afisa ugavi, tunamshikilia Bakari Waziri ambaye ni kaimu afisa ugavi, tunamshikilia Kutwe Alex Fungo ambaye ni quantity surveyor, tunamshikilia Pili Luhinge ambaye ni afisa ugavi, tunamshikilia pia Wenceslaus Alfred Polomvike ambaye naye ni fundi sanifu. Wote hawa saba na wengine ambao hawajaja wanatuhumiwa kufanya ubadhilifu katika ujenzi wa kituo cha afya Gwanumpu, ikiwa ni fedha zilizolipwa bila kuwa na viambatanisho, fedha hewa zilizolipwa mara mbili. Tuhuma hii tumeipata na kuifuatilia na kukutana na mkuu wa mkoa ambaye naye alitusisitiza na kutuelekeza tuikamilishe ndani ya muda mfupi. Kwa hivyo tumewashikilia, tutaendelea kuwashikilia wakati tunaendelea na uchunguzi, na kwa sasa wanaendelea kukaa mahabusu mpaka maelekezo mengine yatakapotoka.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.